Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi siku ya jana tulikuwepo mahali hapa, tulipokea mafundisho mazuri kabisa, wajibu wa kanisa.
Amen. Amen.
Naweza nikaondoka hapa nikasema jamani, kanisa la Mpera ni kubwa mno.
Amen.
Sisi naliona kanisa liko wapi? Kanisa letu liko wapi hapa Mpera?
Sisi wenyewe.
Amen. Tubarikiwe watu wa Mungu. Wengine wanaamini ya kwamba kanisa la Mpera ni jengo. Tukiingia katika utu wa rohoni, jamani, kanisa la Mpera liko vizuri. Ni wale watu walioko mahala pale Mpera wanaomwakilisha Kristo, ya kwamba utu wao wa kiroho uko vizuri, ndio atasema kanisa la Mpera liko vizuri. Watu wa Mpera wako vizuri, kanisa la Nyang'ana tuko vizuri, si kwa mapambo yale ya kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Unajua shetani ni mbaya sana, tena ni mjinga.
Amen.
Amejitahidi kulitoa kanisa katika ulimwengu wa roho na kuliweka katika ulimwengu ule wa kimwili, lakini amewaacha waingie katika masinagogi wamtemu hapo wanamtolea Mungu ibada, lakini ibada zao wala Bwana hazijui na wala Bwana hawatambui. Sasa sisi tuliookoka kwa damu ya Yesu Kristo tukatakaswa, tunataka tuwe na ibada iliyo na Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen. Amen.
Mchungaji amesema ya kwamba Paulo akasema ijapo utu wetu wa nje unachakaa, lakini ule utu wa ndani, utu wa rohoni unafanywa upya siku kwa siku.
Amen.
Kwa hiyo tuna kazi ya kuandaa kwanza ule utu wa rohoni.
Amen.
Mungu akitubariki katika roho pia hata katika mwili, tukamjengea Mungu ghorofa, lakini tunaanza utu kwanza wa rohoni.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Basi jana tulipokea mafundisho mazuri
Amen.
Amen.
toka kwa baba yetu, kwa mtumishi wa Mungu, tiwa mafuta wa Bwana.
Amen.
Kuna watu tumezoea kusema hivi mpakwa mafuta na mtiwa mafuta. Ipi Kiswahili kizuri? Jamani, mimi nimepakwa mafuta.
Mpakwa mafuta.
Mimi nimetiwa mafuta.
Mpaka mafuta.
Mpakwa mafuta. Wengine wanasemaje? Hapa tusaidie hilo andiko. Unajua tunachanganya sana mambo kama haya. Kuna wengine wanasema mimi nimepakwa mafuta na Bwana.
Amen.
Mwingine anasema mimi ni mtiwa mafuta. Hivi Yesu alipakwa mafuta, alitiwa mafuta?
Alipakwa.
Alipakwa. Bwana usaidie. Wangapi tunasema alipakwa mafuta? Nyoshe mikono. Unajua sisi tunasema tu maneno, tusome Biblia na tutamke neno la Bwana kulingana na Biblia ilivyoandikwa.
Amen.
Na kwa mambo kama haya shetani amepitia watu wengi kuwadanganya.
Amen.
Na leo amewatoa hata katika ramani ya Mungu, wakaanza kutumia maandiko kama wanavyotaka wenyewe, mradi tu yanafanana.
Ukiangalia
Sio somo hili, lakini hilo jambo limenijia tu.
Amen.
Isaya sura ya 61,
Amen.
Moja.
lakini hata katika nafikiri Luka sura ya ngapi?
Usisome. Sisi huku tumesema kwamba Yesu ni mpako mafuta.
Luka sura ya 4,
Mtiwa mafuta.
Tunataka tulipate jibu.
Amina. Mtiwa mafuta.
huu Mstari wa 10 na ngapi pale? Unajua macho yangu hapa sioni vizuri. Wa 16.
Mstari wa
Hapa mstari wa 18.
Amen.
Mtu mmoja asome hapo.
Luka.
Luka sura ya 4. Panasemaje? Hapa nipe miwani nifanye upesi.
Mstari.
Amina.
Twende taratibu wapendwa. Amen.
Amina.
Amina.
Nitasoma Luka sura
Amen.
Ya 4 mstari wa 18.
ya 4. Amina. Nitasoma. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Haya basi.
Yatosha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama tungeongea, weka tu mic, itanichosha bure mikono yangu. Kwa maana amenitia
Mafuta.
Alimpaka?
Hapana.
Yesu ni mtiwa mafuta.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni watiwa mafuta. Kitu cha kupakwa ndugu yangu, mtu anaweza akamimina kidogo tu, akakulashia lashia, sasa amekupaka. Sisi tumetiwa.
Amen.
Amen. Sisi tumetiwa.
Amen.
Yesu alitiwa mafuta. Kwa hiyo usitamke, mpako mafuta, hapana jamani.
Amen.
Kitu cha kupakwa unalashiwa lashiwa tu. Jamani, mpake mafuta mtoto yama kidogo, ampate mpake tu. Wasukuma wanasemaje? Baranga shage baranga shage ya toshaka. Sisi hatukubarangashiwa barangashiwa.
Amen.
Kristo hakupakwa mafuta ya madhabahu, alitiwa.
Amen.
Yaani kitu cha kutiwa ni kama vile mtu unachukuliwa, unatiwa kwenye chombo fulani kwamba yani ozubekwa.
Unazamishwa.
Unazamishwa.
Amen.
Tumezamishwa.
Amen.
Si hatujapakwa.
Amen.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yesu sio mpakwa mafuta. Yesu ni mtiwa mafuta.
Amen.
Na sisi sio watu tunaobatizwa, tunazamishwa kwenye maji.
Amen.
Amen. Na hata katika Roho Mtakatifu tunajua maana Roho Bwana anakuja, anakaa ndani yetu na sisi ndani yake. Hata umeingia ndani ya mtu, jamani, hata unywele utaonekana.
Hapana.
Eh? Leo tembo aje akumeze ukae ndani, tuangalie tu Yona. Yona alipomezwa na yule samaki, hata kope za Yona zilionekana.
Amen.
Alitembelea ndani ya yule samaki maana alimezwa. Na sisi kanisa la Bwana, sisi ni watiwa mafuta kama Kristo Yesu alitiwa mafuta. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatakiwa yani atumeze.
Amen.
Na akishakumeza Roho Mtakatifu, ukatembelea ndani ya Roho Mtakatifu, ndipo sasa atakuongoza.
Amen.
Roho Mtakatifu atawaongoza, awatie kwenye kweli yote ya Mungu, maana umo ndani yake.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilikuja tu na sio somo letu.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni watiwa mafuta.
Amen.
Mtu alikwambia wewe mpaka kwambia mimi bwana sijapakwa, mimi nimetiwa.
Amen.
Katalie kabisa.
Amen.
Mimi sio mpakwa mafuta.
Amen.
Kitu cha kupakwa ndugu yangu, anamimina tena anarudisha, anaanza kukupaka paka, anaweza akupake uso, alafu miguu asikupake.
Amen.
Anaweza akakupaka paka tu usoni, alafu mgongoni asikupake. Lakini ukitiwa, hakuna kiungo kitakachobakia cheupe hakina mafuta. Yaani mwili wote utarowana. Yaani wote utarowana. Wewe ni mtu wa mafuta wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi jana tulifundishwa na mtumishi wa Mungu somo zuri. Naomba miwani. Uzee umekolea, nina miaka 50. Nazaliwa mwaka 70. Sasa ukiniona kwa ajili ya Yesu utafikiri haka huyu baba alioa kasichana, hapana. Haleluya. Mtoto mdogo hapana. Mtoto wangu wa kwanza kabisa kujifungua kabisa, fungua mimba, ila alishatangulia katika haki. Ni mwaka 85 mwezi wa 9. Nani anayelingana naye hapa? Amen. Barikiwe. Kwa hiyo mimi niliyekuzaa wewe bado mimi ni msichana. Unajua? Haleluya. Huyu Yesu wapendwa ni mzuri.
Amen.
Hebu tumng'ang'anieni. Akasema kwamba anafanya upya utu wetu, mwili wetu, utu wetu wa rohoni unafanywa upya.
Amen.
Paulo akasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Bwana.
Amen.
Sasa nani Mungu hekalu lake aliache lichakae? Masaa yote malaika wanalitembelea, na ndio maana limetiwa mafuta ili liendelee kumeremeta siku zote, halitachakaa. Tofauti na makahaba, pamoja na kwamba Kanisa. Lakini leo napenda niseme neno hili. Haleluya. Mungu wa mbinguni atukumbuke, atutetee sana sana. Basi nitaenda kuzungumza habari za moyo. Shetani analivuta kanisa kulitoa katika ule utu wa rohoni, na amefanikiwa sana kwa viwango vikubwa. Watu tumebaki kujenga mahekalu makubwa ya kutisha, matajiri wamekimbilia huko, lakini ule utu wa rohoni watu wameusahau na hawawezi wakaukumbuka kwa akili zao za kibinadamu pasipo huyu Roho Mtakatifu, pasipo Roho Mtakatifu. Maana pasipo huyu Roho Mtakatifu sisi hatuwezi. Bwana tusaidie sana. Somo langu mimi nimeandika, andika usafi wa moyo. Usafi wa moyo. Jana tumeona wajibu wa kanisa na tumeona kwamba kanisa ni sisi. Mtumishi wa Mungu alifundisha vipengele vingi, lakini wajibu huo tutautimiza iwapo tutakuwa na huo usafi wa moyo. Moyo wako kama utakuwa safi, ndipo utakapoweza kutenda, yaani kwenda na wajibu wako na kujijua kwamba wewe ni kanisa.
Amen.
Lakini moyo wako kama hautakuwa safi, hata kama utaimba, utaimba katika mwili, bado utaonekana kwenye uzinzi, bado utaonekana kwenye ulevi.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama utakuwa unaingia kanisani, lakini moyo utakuwa umejaa kiburi. Lakini cha kwanza usafi ule wa moyo. Haleluya. Basi tuanze kwanza kama na utangulizi. Soma Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Wote tunaujua, kama mtu anaweza akasoma. Mathayo 5:8.
Biblia inasema, heri wenye
Amen.